Hey bana, mambo vipi? Karibu tena katika channel ya Feaboy TZ. Basi leo katika video hii nataka nikuonyeshe mambo ambayo hujayafahamu bado. Kwa hiyo jambo la kwanza nataka nikuonyeshe kuwa platformu hii ya Loren Tax Refund, hii wamiliki wake ni wale wamiliki waliokuwa wanamiliki platform ya Kalynda. Nimeweza kuchunguza haya baada ya kuweza kujiunga na platformu hii na kuweza kujiunga na grupu lao la WhatsApp. Kwa hiyo ndani ya grupu lile customer care wote, customer service wale wote ni wale ambao walikuwepo katika Kalynda na walikuwa manager na walikuwa ma customer service wa Kalynda. Kwa hiyo platformu hii ni platform ambayo muda wowote itaweza tena kuwaibia watu, maana platform hii ndiyo ile ile ya Kalynda, hawa ndo wale wale. Na katika platformu hii tofauti ni kwamba wamejaribu kubadilisha mfumo kidogo, lakini mambo mengine yote ni yale yale, na walichobadilisha ni katika task, no, katika investment hizi. Kwa investment zao kama jinsi unavyoona hapa, VIP 1, okay. VIP 1 utahitajika kuweka kuanzia kiasi cha shilingi 30,000. 30,000 hiyo faida utaipata ndani ya masaa 24, ndipo utaweza kuiona commission yako. Na ukiwa VIP 2 commission utaipata ndani ya masaa 48. Yaani utasubmit order leo alafu commission itakuja baada ya siku 2. Na ukiwa VIP 3 commission utaipata baada ya masaa 72, yani siku 3. Kwa hiyo hii ni mbaya, ni mbaya zaidi. Kwa muda huo wa kusubiria kupata commission ni muda ambao sio sahihi. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tusiwekeze kwenye platformu hii, maana platformu hii sio sehemu sahihi ya uwekezaji. Okay. Ukiangalia hapa kuna Normal VIP. Normal VIP hii ukijiunga tu anakupa bure shilingi 5,000. Kwa ile 5,000 unaweza ukagrab hizi oda zao, lakini hii hapa kupata commission yao ni muda ule ule unaipata ni shilingi 141. Alafu tofauti nyingine ya platform hii na Kalynda walichojaribu kutofautisha ni kwamba commission haiongezeki kulingana na account balance. Commission kama ni VIP 1 commission yao ni shilingi 930, inabaki hiyo hiyo kila siku, hata ukiwa na shilingi ngapi itabaki hivyo hivyo. Na kama uko VIP 2 commission yake itabaki hivyo hivyo, haiongezeki commission kulingana na account balance kama ilivyokuwa kwenye Kalynda. Okay. Kwa hiyo tukiweza kuangalia hapa VIP 1 price ya kubuy product inaanzia 27,888, na ukija hapa tena kuna VIP 1 nyingine ambayo hii utaweka 30,000 VIP 1 hiyo utakuwa unapata shilingi 830 kila siku ndani ya masaa 24. So kila siku ndani ya masaa 24 utapata shilingi 830. Na VIP 1 nyingine ni 28,000 utapata 840 ndani ya masaa 24 pia. VIP 1 nyingine 31,000 utapata shilingi 936 ndani ya masaa 24. Okay. VIP 1 nyingine ni 37,880 ambao utapata shilingi 1136 ndani ya masaa 24. VIP 1 nyingine ni 55,000 utapata shilingi 1650 ndani ya masaa 24. Na VIP 1 nyingine ni 65,588 utapata shilingi 1967 ndani ya masaa 24. Kwa hivi ndivyo ilivyo kwenye VIP 1 utakuwa unapata commission ndani ya masaa 24. Okay. Kwa hiyo ukija VIP 2 nayo utaweza kuona commission ndani ya masaa 48. VIP 3 ukija commission ndani ya masaa 72. VIP 4 commission ndani ya masaa 96 na VIP 5 commission ndani ya masaa 120. Okay. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti ya platformu hii ilivyo na Kalynda. Kwa hiyo platformu hii sio platform sahihi ya uwekezaji. Okay. Kwa hiyo yangu ni hayo, ukipenda wekeza, usipopenda acha, lakini sikushauri kabisa uwekeze kwenye platformu hii. Okay. Basi kwa kupata elimu na mafunzo kama haya, usisahau kujiunga na channel yangu.
Basi usisahau kusubscribe, kulike na comment. Karibu na asante.